Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu.
Nawe umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Salamu Maria,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtoto huyu ametuacha mapema, amekwenda kwa muumba wake. Sasa yuko mbinguni akifurahi na ndugu zetu waliomtangulia huko. Tumzike kwa heshima anayestahili, naye atuombee kwa Mungu tupate kutulia. Tuombe. Ee Bwana, tunakukabidhi kwa unyenyekevu mtoto huyu uliyempenda sana Patrick, umempokea kwako mbinguni. Huko hakuna uchungu wala taabu yoyote, bali amani na furaha pamoja na mwanao na Roho Mtakatifu daima na milele. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Pumziko la milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Bwana wetu Yesu Kristu, ulikubali kuzaliwa kama watoto wachanga. Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliwapenda sana watoto, uliwaita waje kwako ukawabariki. Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliwaahidi mbingu wote wapokeao ufalme wa mbinguni kama watoto. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, usikilize sala zetu. Tunajua mtoto huyu Patrick alivyoteseka kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta ya uzima mbinguni. Tunaomba wafariji wema watumishi wako waliopata msiba huu. Utujalie sisi pia tushiriki siku moja na furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Huniwisha.
Mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Kila mmoja wetu ameguswa vipi na msiba wa mtoto huyu, jinsi alivyoupokea. Lakini haya tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika kitabu anatuambia kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Iweje unaishi kwa Kristo lakini unakufa kwa faida? Wakati unapofiwa au unapoondokewa na ndugu, inakuwa kwako ni hasara. Ndugu zangu, ni swala kila mmoja katika familia, sisi sote limeshawahi kumkuta na anaendelea kumkuta. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba wanadamu, tuje kwake, mwishowe turejee kwake. Jinsi gani tunarejea? Kwa njia ya kifo cha mtoto wetu huyu Patrick. Mimi na wewe hatujui muda gani, lakini lazima tupitie umauti ili tufike kwa Mungu.
Hapa, lakini Sisi waombolezaji wengine tutatangulia. Baada ya kutangulia sisi,
Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo jamani, tafadhali. Turudi nyuma kidogo. Ndugu, sogea, turudi nyuma kidogo waandishi.
watafuata sasa familia. Tumwombee mtoto wetu. Wanaume tutabaki kwa ajili ya kusaidia kuchukua mwili huu wa mtoto wetu. Tumalizie wanafamilia, tumalizie. Moja kwa moja kule iko gari maalum kwa ajili yenu. Moja kwa moja pale mbele ipo gari maalum kwa ajili yenu. Tukaze mioyo, tumsindikize kwa maneno mazuri mtoto wetu. Tukaze moyo, tumsindikize kwa maneno mazuri mtoto wetu. Mungu awabariki sana. Wanaume tubakie hapa kwa ajili ya kusaidia kuchukua mwili huu.